Ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Josefu Abdallah Meza amesema jamii na hasa wananchi wazalendo wenye uwezo wanapaswa kujenga tabia ya kusaidia nguvu katika maeneo mbalimbali nchini. Amesema mfumo uliozoeleka kwa kipindi kirefu sasa katika kuzitafutia ufumbuzi changamoto hizo ni ule uliotegemewa zaidi wa kupokea misaada kutoka mashirika, taasisi na mataifa ya nje ya nchi. Mwandishi wetu anaeleza zaidi.
Alitoa kauli hiyo wakati akipokea msaada wa mtambo maalum wa mawasiliano ya ndani kwa ajili ya ofisi ya uratibu wa shughuli za SMZ mjini Dar es Salaam uliotolewa na uongozi wa hoteli ya Kendwa Rocks Nungwi, hafla iliyofanyika ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar. Amesema wakati umefika kwa wananchi wenyewe kurejesha ari iliyowahi kutekelezwa miaka ya nyuma katika nia ya kujenga nchi kwa kushirikiana kwenye nyanja zote zinazohusika za kujenga taifa lenye nguvu za kiuchumi, maendeleo na ustawi wa jamii.
Lazima sisi wenyewe Tanzania tujenge nchi yetu, hasa Wazanzibari. Kwa hivyo mfano huu ulioonyeshwa, nadhani na wengine wataiga waweze kutusaidia tuweze kujenga taifa letu. Tunakushukuru sana, asante.
Mapema meneja mkuu wa hoteli ya Kendwa Rocks ndugu Ali Ibrahim Kilupi amesema taasisi yake imeamua kutoa mtambo huo ili kuwasaidia watendaji wa ofisi ya uratibu wa shughuli za SMZ kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Ufunguaji wa mtambo huo wenye njia 24 za mawasiliano ya ndani pia utagharamiwa na kampuni hiyo mara baada ya kupata maelekezo kutoka kwa uongozi wa ofisi hiyo muhimu iliyokuwa kiungo kati ya SMZ na washirika wake waliopo Tanzania bara na nje ya Tanzania. Akipokea msaada huo, mratibu mkuu wa ofisi ya uratibu wa shughuli za SMZ mjini Dar es Salaam ndugu Isa Mlingoti Ali amesema inatia moyo kuona wafanyabiashara wanaanza kufahamu na kuheshimu maamuzi yaliyofanywa na serikali ya kuanzisha ofisi ya uratibu mjini Dar es Salaam. Ndugu Isa aliwaomba Wazanzibari, wananchi wa Tanzania bara na hata wageni wa mataifa ya kigeni wanaoishi Tanzania kuitumia ofisi hiyo kama kiungo wakati wanapohitaji huduma kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Pamoja na ofisi ile kuwahudumia Wazanzibari, lakini hata wale Watanzania wote ambao wako Tanzania bara na watakuwa wanataka taarifa kuhusu Zanzibar au kuhusu ofisi hii, basi nao pia lazima waitumie fursa hii ili kuendeleza shughuli zao au biashara zao ambazo zote zitakuwa zinaleta tija kwa Watanzania wote.
Mtambo wa mawasiliano ya simu za ndani Intercall uliotolewa msaada na uongozi wa hoteli ya Kendwa Rocks pamoja na ufunguaji wake unatarajiwa kugharimu jumla ya shilingi milioni 3,200,000. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.